Nataka nikupe elimu kidogo juu ya VAR ya mtaa. VAR ya mtaa ni kipindi ambacho kinampa mshabiki kutoa maoni yake ya mwisho pale tu endapo tunapokuwa tumemletea mchezo husika. Sasa sisi tunakwenda moja kwa moja kwa Mtanzania ambaye yupo anapatikana kijiweni au anapatikana mjini kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba anaweza kutoa maoni yake ya mwisho. Na leo tuna mechi. Jana Simba amecheza, leo Yanga atacheza pamoja na Pamba Jiji. Naye pia kuna matukio ambayo tunaweza kuyaangalia, lakini kwa leo, kwa sasa tunaiangazia Simba, mchezo wa Simba pamoja na Coast, mchezo ambao ulikuwa ni mchezo bora sana ambao kwa mara ya kwanza kwenye ligi ya NBC mwaka 2026 2027, kwa mara ya kwanza, kwa mchezo wa kwanza Simba kucheza bila kutoka na red card, lakini mechi zote tatu za nyuma Simba aliondoka akiwa amepigwa red card, ila huu hakutoka red card. Je, mchezo ulikuwaje? Walijirekebisha wapi? Hali ikoje? Ndio tunakusikia wadau mbalimbali ambao tuko nao hapa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha hapa. Lakini nakukumbusha watu wanaotupa nguvu katika swala hii au kipindi hiki ni Mkemia Barber Shop ambaye yeye anapatikana jijini Arusha. Unaweza kwenda kwenye mitandao ya kijamii na hapa utamuona ubora wake na ubunifu wake ambao anaufanya kwenye swala zima la kuzingatia engo. Kama unavyoona mimi, engo na kunyoa anatisha kinoma noma. Lakini usimsahau Big 16 ambaye huyu anahusika na uuzaji wa rangi na uchanganyaji wa rangi mbalimbali ambazo hizi zinafanya wewe nyumba yako iwe nadhifu. Bwana huyu unaweza kumtembelea au unaweza kuangalia namba ambayo iko hapo chini ukaweza kuhakikisha kwamba unawasiliana naye kama una nyumba ambayo unahitaji iboreshwe zaidi. Kwa mfano kama jana Simba amecheza, pengine nani aliutazama ule mpira? Mechi ya jana kati ya Simba na Coast.
Almost mimi nilitazama.
Ulitazama? Pengine hii ya mic yetu hapa.
Yes.
Kidogo mic, kamera yetu ile. Yes. Pengine mechi kati ya Simba na Coast kwa jana, wewe ulionaje kama mshabiki au kama mshabiki wa mpira wa miguu?
Kama mshabiki wa mpira, mechi ya jana nimeitazama katika mambo makuu mawili.
Yes.
Jambo la kwanza kabisa ni kwamba Simba Sports Club mechi ya jana ilikuwa ni mechi ambayo anahitaji ushindi.
Yes.
Na sio ushindi wa goli ndogo, ushindi wa goli nyingi. Lakini jambo la pili nimeitazama katika engo ya Coastal Union. Coastal Union ni timu ambayo iliingia kwa kumheshimu mpinzani Simba Sports Club kwa kuamini kwamba kwa mchezaji mmoja mmoja, kwa nguvu ya mchezaji mmoja mmoja isingeweza kupishana na Simba ili kuweza kupata matokeo. Hivyo Coastal Union iliingia na mbinu ya kumshambulia Simba kwa kushtukiza, kwa kuacha mchezaji mmoja mbele, lakini wachezaji waliosalia wawe nyuma kwa ajili ya kupunguza idadi ya magoli ama kutoa draw. Kwa sababu draw kwa Coastal Union katika uwanja wa Isamio ambao ni uwanja wa nyumbani wa Simba ni matokeo mazuri ambayo hawakuweza kuyapata.
Wewe ni mshabiki wa?
Mimi ni mshabiki wa mpira.
Mshabiki wa mpira.
Ni mshabiki wa mpira.
Okay, vizuri kabisa. Mshabiki wa mpira. Kwa mwenendo wa Simba na mwenendo wa Yanga, tumeona kuna watu wanaizungumzia kwamba Simba kidogo haina ile trending kama alionayo Simba Yanga. Wewe unahisi changamoto ni nini? Au labda pengine Simba wanaficha makucha yao? Maana yake mwanzo walikuwa wanasema wanaficha makucha yao.
Hapana, Simba Sports Club kocha yake ni kocha ambaye ni kocha mzuri.
Yes.
Na kocha ambaye amehudumu msimu uliopita.
Yes.
Vilabu vingi na makocha wengi na baadhi ya wachezaji tayari wameshaona mbinu zake.
Yes.
Wameshamjua.
Yes.
Wanajua ni waanze naye wapi na wamdhibiti wapi.
Yes.
Kwa hiyo kushindana na mtu ambaye tayari ulishamjua ni tofauti na kiumbe ambacho ukijui.
Yes.
Kocha wa Yanga ni kocha mpya.
Yeah.
Mifumo si makocha ambao wamefuatiliwa kwa hizi kipindi cha karibuni.
Yes.
Ni mgeni katika timu, katika ligi yetu.
Yes.
Kwa kila timu wanaokutana nao ni timu ngeni.
Yeah.
Inamsoma kujua kwamba huyu ni mkocha wa namna gani, ana mfumo gani na tunamuingia vipi.
Yes. Yes.
Hivyo kocha wa Simba sio kama ni mbaya, hivyo ni kwamba wameshamjua mbinu zake na wanajua ni wapi waweze kumdhibiti ili waweze kupata matokeo kutoka kwa huyo.
Wewe ni mshabiki wa mpira.
Ndio.
Na sisi ni VAR ya mtaa. Hapa sisi tunaangalia matukio yetu sisi kama wananchi, kama wapenzi wa mpira. Maamuzi tunayotoa sisi hapa ni ya kwetu sisi, hayahusiani na mtu. Hii ilikuwa ni penalty ama sio penalty?
Ngoja nione katika
Tulia, tuiangalie tu kwa maana.
Yes.
Ngoja ishe.
Simba jana kanyimwa penalty au sio penalty?
Hii direct kwangu mimi ilikuwa ni penalty.
Kwa sababu?
Kwa sababu mguso wowote ndani ya box kwa mchezaji mpinzani akiguswa mguso wowote ule ambao mguso huo umesababishwa kwa hiari au maksudi, ni penalty direct. Kwangu mimi ilikuwa ni penalty kwa sababu mchezaji wa Coastal Union Ubeki hakucheza mpira bali alienda kucheza mguu, hata kwa mguso mdogo ilikuwa ni penalty kwa Simba Sports Club kwa upande wangu mimi.
Tunaona maamuzi ya uwanjani, refa anasema ni clear penalty kwa sababu alikuwa anaona. Tunaona anakwenda kwenye FVR ambao ni Football Video Records ambao tunaitumia sisi kama Watanzania kwenye ligi yetu ya NBC. Anakwenda kule anaambiwa sio penalty. Unaamini ni nini kilitokea kule?
Kilichotokea ni kwamba refari aliangalia advantage moja. Huyu mchezaji wa Simba Sports Club baada ya kuguswa, mguso ulikuwa ni mdogo. Yeye akatumia ile advantage ya kujirusha, akadive kama umeangalia hapa, akadive. Ina maana alikuwa na uwezo, alikuwa na advantage ya kucheza mpira tena. Kwa refari aliangalia, ndio ilikuwa ni faulo, lakini ilikuwa ni faulo ambao mguso ule haukutakiwa mchezaji wa Simba na umbo lake kuruka kwa kiasi hiko.
Okay. Kwa maana tu ya kwamba hapa
amedive, angalia diving. Angalia diving, amedive kwamba alikuwa anahitaji hii penalty.
Okay.
Penalty haihitaji kuihitaji. Penalty inahitaji kuhitaji ikunufaishe, sio wewe uinufaishe.
Hapa kilichomgusa huyu Mpanzu alikatwa kwenye mguu au aliguswa kwenye goti?
Aliguswa kwenye mguu chini kabisa.
Unasema?
Ni mkono ndio uliogusa
goti, mkono eh?
Kwenye goti.
Kwenye goti.
Kwa sababu angalia hiyo baskeli aliyopiga, mguu mmoja
Shika mic ili nikuchezee mimi hapa hivi. Shika mic nikuchezee.
Angalia.
Angalia hapa. Hapa anafanya hivi. Hapo
angalia baskeli alivyopiga.
Huyu kapigwa tobo.
Kapigwa tobo. Na baskeli yani alianza kwanza kapiga baskeli.
Ngoja nakuja kwa karibu zaidi. Hii hapa.
Hiyo hapo.
Hii hapa. Hapa na hapa.
Hapo alichekecha.
Anapiga baiskeli.
Alichekecha. Kwa hiyo mguu kulikuwa huku. Kumbe anataka kurudi huku hivi. Anataka kurudi huku hivi. Anakutana na goti.
Maana angekuwa amemgusa mguu, huu mpira usingekuja tobo.
Ni goti. Yaani ile muda anataka kujiachia. Huu nani akacheza na mwili. Yaani yale alicheza na mwili huu hapa. Si unaona hii hapo ni mwili alicheza nao.
Kwa hiyo ina maana huyu bwana alienda kumgusa, wewe unasema
goti, goti kwa sababu
bwana unaona unasema
Hii kampiga goti na sio mguu.
Ni goti.
Ni goti.
Sasa nikueleze. Sasa Hii hapa alianza kapiga baskeli.
Wewe maliza. Alianza hapa, alianza hapa.
Baskeli. Angalia hiyo hapo. Akachekecha moja mbili. Angalia mguu ulipo.
Huyu mguu wa beki huu hapa.
Huu Sasa Huyu hapa.
Mguu wa beki huu hapa. Mpanzu huyu hapa. Hapa ndiye anampiga tobo huyu bwana.
Tulia hapo hapo, tulia hapo hapo usipeleke. Angalia mguu ulivyo. Mpanzu alikuwa anatafuta nini nafasi ya kutoka. Umeshanisikie? Ule muda akamfinya akaja huku hivi. Anataka kuchukua space huku apite. Huyu hapa akamzuia na goti. Kwa kuna yani si mkwambiaje yani.
Chochote tu unachokisema, bora usitukane.
Yani, Alimzuia.
Kazungushwa hii.
Kazungushwa, yani hiyo ni goti hapo.
Kuona maana kakaguswa hapa.
Ni goti na hiyo ni clear penalty, ni mguso ndani ya nini?
Ya box.
Ya box.
Ambapo tunaona hapa. Hii hapa moja moja.
Hiyo. Si unaona Aliguswa hapo kwenye goti.
Kwa hiyo ina maana aliguswa hapa.
Hapo ndio maana nasema
Hapo ishaeleweka ni kwenye goti ndio aliguswa.
Ile mzunguko.
Ni goti kwa sababu angalia mtu alipiga baskeli.
Hata referee pale naye alijikanganya.
Kwa sababu angalia maamuzi ya kwanza ya refa. Acha ngombe maamuzi ya kwanza ya refa yalikuwa ni hivi.
VAR kwenda kwenye VAR ni haki yake kwenda kwa sababu anaitwa.
Maamuzi ya kwanza yalikuwa ni sahihi, lakini alivyoenda kule nafikiri hii kamera ikumpa engo ya huku hivi.
Okay.
Ndio maana refa engo.
Kwa hiyo huenda alichaguliwa
Engo ikumpa huku hivi, ndio maana kuna nini akaona kwamba hii nini mguso toka kawaida na Mpanzu na alidaivu.
Waboreshe basi.
Yaani uzuri ni kwamba
Yes, Umesema ngoja nimekusikia hapa. Hebu rudia hapa. Umesema rudia hapa kidogo kamera kuone. Shika mic. Waboreshe. Umesema?
Yaani waboreshe hivi yala, maana sasa wanaenda kuangalia muone namba onekana ile. Kwa hiyo watakiwa waboreshe ili waamuzi kama ni penalty iwekwe penalty uhakika. Sio jambo yani ambalo la kuenda kuangalia yani iko kabisa kwa ni kitu haionekani. Takiwa waboreshe hivi hivi yala ili kama penalty iwekwe tuta.
Kwa hiyo ina maana hapo kwa pointi yako kwamba unaamini refa kuna Engo akupewa za kumuonyesha.
Yaani hapo wanatakiwa waboreshe.
Kamera. Kuna namna wale review camera ndio watakuwa wamempoteza refari. Refari alikuwa sahihi. Sasa alipoitwa ndo kuna engo hakuiona, akaona engo kwamba jamaa kaguzwa chini mguuni. Lakini sasa kama ni mguuni ameguzwa, mbona adai hivi nani kwamba ananidanganya huyu? Lakini angeonyeshwa kwa engo ya pili ndio angeona kabisa jamaa akapigwa mguu, ndio maana akageuka ile Ya, akapigwa goti.
Kapigwa goti.
Kuna kitu kingine nimeshindwa kuelewa.
Sogea sogea huku, sogea huku ili tukuone.
Angalia mimi kwa sababu hapa mimi nimeshindwa kuelewa kitu kimoja.
Yes.
Kama huyu hapa, huyu refa alisema so nini? So nani?
Refa alisema kwenye maamuzi ya uwanjani, refa alisema ni penalty.
Ni penalty. Alafu baadaye akaenda kwenye nani akasema Sio penalty.
sio penalty. Yes.
Sasa hapa angetakiwa angempa Mpanzu kadi kwa sababu si amedai amemdanganya.
Yes, hoja hiyo. Hiyo nayo hoja.
Hii ndo yani alivyoona kwamba amedanganywa, angetakiwa angempa Mpanzu kadi ya njano.
Kwamba umejirusha.
Wewe umejirusha, umemdanganya. Hapo tungeelewa. Lakini sasa mwamuzi alichukua mpira akauweka chini. Akampa haki. Sasa hapo umeelewa nini?
Point zako una point kubwa kwamba mimi nimesema ni penalty.
Ni penalty.
Kule nimeitwa ameniambia sio penalty.
Sio penalty.
Kwa mimi si umejirusha.
Umejirusha.
Kwa natakiwa nikupe lakini hakupewa.
kadi, Kutoa kadi yoyote. Sasa hapo sasa unaelewaje?
Alafu kachukua mpira, kachukua kwa kipa, anafanya hivi, kamwanzia kipa tumecheza.
Kwa hiyo tu kuna maamuzi mengine alichanganya jana. Kuna maamuzi
Kwa mtazamo mwingine sasa, Simba wangekuwa hawana lile goli moja, mechi ingeisha draw. Msababishi ni kocha na nini, refa. Kwa tayari Simba angekuwa ameminywa, amenyang'anywa haki yake. Sasa tusipotafuta hizi haki, ndio ile kunakuta timu ambayo inakuja kuwa bingwa haikustahili kuwa bingwa. Ila kwa makosa madogo madogo ya uwanjani haya tunamtengeneza bingwa ambaye hana kiwango. Pia turudi kwenye tuiache Simba.
Yes.
Pia turudi kwenye hizi timu ndogo.
Yes.
Mara mingi zinaonewa kwa mfumo kama huu.
Yes.
Ambako ilikuwa angalau aambulie pointi moja, anapigwa goli.
Yeah.
Kwa haya makosa madogo madogo nadhani hii nasema ile kamati ya masaa mangapi ile?
72.
Nadhani itakiwa isimame vizuri zaidi ili kuondoa hizi kasoro kwenye mechi nyingine zinazokuja.